Lengo la tour hii au ugeni huu ni zaidi ya kujifunza, lakini pia ni kuwajengea watoto hali na hamu ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na bima, lakini hasa ukizingatia kwamba kwa sasa hivi bima sio swala la kufikirika, ni kitu cha kipaumbele ambacho inabidi jamii yetu, wazazi wawe nacho, ziwe bima za afya, ziwe bima za maisha, ziwe bima za kawaida. Kwa hiyo tumewafundisha na wamejifunza na wamefurahia kimsingi, wametuuliza maswali mbalimbali na tulikuwa na wenzetu wa NHIF, hasa ukizingatia tuna bima ya afya kwa wote. Wameuliza, wamekuwa na hamu ya kujua masuala mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni ziara ambayo tunaweza kusema imefanikiwa na malengo yetu yamefanikiwa, na tunawakaribisha wengine vyama vingine, NGO visivyokuwa vya kiserikali kuja kutembelea ili watoto wao waweze kujifunza tunachokifanya kama mamlaka, lakini pia waweze kujiandaa kwa sababu ndio kizazi kijacho, future yao iko kwenye masuala ya bima, waweze kujiandaa na maisha yao wakiwa wanajua umuhimu wa bima. Wazazi ni lazima wajue jambo moja kubwa. Bima ni kitu ambacho ni muhimu katika maisha ya kila siku, na hili ni lazima walitransfer kwa watoto, wawaambie watoto wajue umuhimu wa bima. Tumekuwa na mifano ya bima za maisha kwamba leo hii mimi mzazi ninatafuta, lakini kesho kama sipo nimelala, basi mtoto wangu aweze kufaidika na bima ya maisha. Bima ni kitu ambacho kinamrudisha mtu au familia kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo umaskini unakuwa haupo ukiwa na bima, na hili ni jambo ambalo inabidi wazazi wawaambie watoto wao. Kwa hiyo ni kama kurithishana. Unamrithisha nini mtoto kama leo hii hautakuwepo? Unamrithisha kwa kumkatia bima au kwa kukata bima ya maisha. Lakini kuna bima za afya pia. Bima za afya, leo hii mwili umetetereka, umepatwa na magonjwa, badala ya kutoa pesa mfukoni, ukiwa na bima ya afya, ukiwa umekatia bima ya afya, basi hata kama kipindi ambacho huna fedha utaenda utatibiwa, kwa hiyo afya yako itaimarika, utarudi kwenye shughuli zako za kila siku. Wazazi, kateni bima. Wazazi, wakatieni watoto wenu bima. Wazazi, hakikisheni mnawafundisha watoto umuhimu wa bima.
Kwa majina yangu naitwa Happy Frank Richard, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Aboud Jumbe. Leo nilipata bahati ya kutembelea Uzalendo Tour kwenda katika jengo la bima ambalo ni TIRA. Katika TIRA tumejifunza kuhusu bima. Kuna umuhimu wa bima. Umuhimu wa bima, mfano wa umuhimu wa bima, kuna inaondoa wasiwasi, inatoa woga. Mfano, huna pesa, huna chochote, afu umepata ajali leo unafikiria sasa pesa nitapata wapi ya kwenda hospitali? Hapana, kwa kuwa umekata bima inakuwa ni rahisi kufanyaje, kutibiwa. So kama mimi nitakuwa wa kwanza kuwatambulisha, nitakuwa wa kwanza kumwambia mzazi wangu anikatie bima, maana nilikuwa sina bima, lakini nitamwambia mama yangu, nitamwambia baba zangu, nitamwambia familia yangu inikatie bima, na nitaambia hata majirani zangu, kwa kuwa leo nimejifunza kuhusu bima, nitaambia wakate bima za afya, za safari, mfano za ajali. Inaweza ikawa umepata ajali huna hata mia mfukoni, ukikata bima ukienda hospitali yoyote ile unatibiwa bure. Kwa sababu gani? Umekata bima. Kwa hiyo nawashauri majirani, ndugu yoyote anayesikiliza hapa, ukate bima. Bima ni muhimu sana. Sasa bima ya afya, unaweza ukakata bima ya afya, unaweza ukakata bima ya safari, bima ya ajali, bima ziko nyingi. Kwa hiyo unaweza ukakata bima kama hizo.
Naitwa Moses Mng'ong'o, Mimi ni meneja wa maendeleo ya biashara kutoka tawi la Samora NBC, na leo tumepata bahati ya kupokea watoto ambao wanatoka shule zaidi ya 10 ambao wanasimamiwa na Conventional Social Economic Empowerment, na walitupa ombi la kuja kujifunza masuala ya kifedha. Na sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara NBC tunatoa elimu kwa ajili ya watoto ambayo inahusisha masuala ya kifedha, na tulipata nafasi hiyo leo kuzungumza nao, ambapo tumeweza kuelezea watoto ni jinsi gani ya kuweza kuainisha vyanzo vya mapato, lakini pia ni jinsi gani wanaweza kutengeneza budget, lakini pia ni jinsi gani ya kuweza kujitahidi katika kuwasaidia wazazi katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama NBC tumewapatia faida nyingi sana watoto na aina za akaunti, lakini pia ni jinsi gani watoto wanaweza kusaidia hata wazazi katika kupunguza zile gharama ambazo ni za karibia kila siku. Kwa mfano, mtoto kuacha taa ambayo inawaka vyumbani inaweza ikawa inasababisha gharama katika uendeshaji wa nyumba. Kwa hiyo kwa mzazi yeye, mtoto huyu akipitia haya mafunzo au elimu ambayo sisi tunatoa kama NBC inamsaidia sana mzazi na mtoto mwenyewe katika kukua na kujifunza kujua masuala ya kifedha. Lakini pia tunatengeneza taifa ambalo ni la kesho, taifa ambalo litakuwa ni bora, liloelimika na linalojua masuala ya fedha. NBC pia tunaendelea kutoa nafasi kwa sababu tuna watu ambao wamepewa elimu kabisa na Benki Kuu ambayo inahusisha masuala ya fedha, lakini hatutoi tu kwa ajili ya elimu ya watoto wadogo, tunatoa mpaka watu wazima ambao aidha wanajifunza ujasiriamali, wanaweza kawa hawajui mambo mazuri ambayo yanahusisha fedha au vitu vinavyohusisha mambo ya kifedha. Kwa hiyo sisi tunaendelea kukaribisha, hata kama kuna shule zingine ambazo wanataka kujifunza, wanaweza kutembelea matawi yetu, wanaweza kutembelea ofisi zetu, au wanaweza kupiga hata namba za simu na tunaweza kuwapa nafasi hizo za kuweza kujifunza masuala ya kifedha.
Kwa majina naitwa Samuel Jacob. Leo nitaongelea kuhusu umuhimu wa elimu ya fedha ambayo nimejifunza hapa NBC. Ni kwamba tukiwa tuna huu ujuzi tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza akaunti ambazo zitatusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Hizi akaunti zinaanza kwa kujenga hela kidogo kidogo ambazo zitatusaidia mpaka tukiwa wakubwa tunapata hela ya kutosha ambayo itatusaidia katika kuanza maisha yetu ya baadaye. Nashukuru sana kuwa tumepata hii elimu kutoka hapa NBC. Nishauri wazazi na watoto tuwe na hizi akaunti ili tuweze kusaidia kupata watu bora taifa lijalo. Kwanza hizi akaunti huwa hazina gharama, kwa hiyo ni rahisi sana kwa mzazi kuweka hela kwenye akaunti, na pia hizi akaunti hazihitaji hela nyingi, ni hela kidogo kidogo ambazo mpaka mtoto atakapokuwa kubwa kutakuwa kuna hela ya kutosha ambayo mtoto anaweza akaanza labda elimu ya chuo, akanunua mahitaji yake, akaanza hata biashara yake ambayo itamwezesha kimaisha.
Teresia Asei ni mwanzilishi wa asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Convention Social Economic Empowerment. Mwaka huu wa 2025 tumekuja na mpango maalumu wa kumsaidia kijana na mtoto kujifunza kwa kuona kupitia taasisi mbalimbali za serikali na binafsi. Siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 4 2025 tumetembelea taasisi ya bima ambayo ni Tanzania Insurance Regulatory Authority, mamlaka ya bima ya taifa, na tumewapeleka watoto 40 pale kujifunza elimu ya bima. Lengo lake ni hasa ni watoto na vijana kujifunza elimu ya bima mapema na umuhimu wake. Pia tumetembelea benki ya NBC watoto waweze kujifunza elimu ya fedha ambao wamefundishwa kipengele cha bajeti na kuweka akiba. Lengo hasa la kuwafundisha vijana hawa ni kujenga tabia ya kujiwekea akiba wakiwa bado wana umri mdogo, kwa sababu wasipojifunza mapema Na namna ya kuweka bajeti zao, wanaweza wakafanya matumizi mabaya ya pesa. Kwa hiyo, kwa elimu hii ambayo tumewapatia watoto leo kwa kutembelea hizi taasisi mbili, tumetamani waendelee kujifunza tena na tena, kwa sababu taasisi zilizopo katika taifa letu ni nyingi, na tumeita Mzalendo Tour kwa sababu watoto hawa wanatakiwa wawe wazalendo kwa taifa lao kwa kulijua vizuri. Kwa kutembelea taasisi mbalimbali za serikali, hawa watoto watakuwa wazalendo, maana miaka 10 au 20 ijayo watoto hawa ndio watakuwa madirekta wa hizo taasisi. Wanapotembelea hizi taasisi wanajifunza mengi na wanakuwa wanashawishika na kuwa na hamasa ya kuongeza bidii hata katika kusoma na kufanya vitu kwa weledi ili waje wawe watu wazuri. Ninawakaribisha sana wazazi waonapo programu hizi tunaziitisha waweze kuwapa watoto wao ruhusa wa kukutanika ili waweze kujifunza zaidi. Kuna mambo mengi ambayo yanakuwa na faida, na wanapokutana watoto mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali pia wanajuana na kutengeneza networking. Kwa sasa naendelea kuwahamasisha wazazi kuungana pamoja nasi kwenye asasi yetu ya Conversion Social Economic Empowerment iliyoko Kigamboni Kisota, waweze kuungana pamoja nasi ili kuwajengea vijana stamina ya kuwa vijana wazuri wanaoweza kutumia hela kwa busara ili waweze kufikisha malengo yao ya baadaye.